Ndicho kiwe. Ndipo nikasikia sauti inasema, heri wenye moyo safi. Okay. Nikasema asante Bwana. Ndipo nikaanza sasa kuandaa nyama, kutengeneza frame, mwili wa somo. Ndio maana nakwambia somo hili lipo kwa ajili ya hapa, kwa ajili yako, kwa ajili yangu siku ya leo. Ni la pekee. Na yamkini ni maandiko ambayo umeyazoea na umeyasikia sana, hata wewe unasoma, lakini utayasikia kwa namna nyingine pia, kwa kadri ambavyo Roho atatufundisha. Hiyo utaipata kwenye kitabu kile cha Mathayo. Mathayo sura ile ya 5. Nitasoma mstari ule wa 8. Japo utasikia vingi hapo, lakini kiini cha somo letu Mathayo hiyo sura ya 5 mstari wa 8, ambapo neno limesema, heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Lakini kama umetulia, unasoma kuanzia juu mstari wa kwanza mpaka mstari ule wa 11, utakuta kuna mambo mazito mahali pale. Utakutana na vitu ambavyo Wakristo wengi hawapendi, wanavichukia, hawapendi kukutana na vitu vya namna hiyo kwenye mstari ule wa 11. Lakini ndivyo impasavyo Mkristo kuwa. Acha nisonge mbele. Tunapozungumza habari ya moyo, wasomi wanakuambia moyo ni kiungo cha mwanadamu kinachosukuma damu ndani ya mwili. Kina kazi kubwa. Presha ya moyo ndiyo inayofanya mapafu yafanye kazi kwenye ule mzunguko wa kusukuma damu. Yaani kuna mzunguko unashuka huku, kuna kukipanda huku kuna sukuma, kukishuka huku juu kushoto kuna sukuma. Yaani damu inasukuma hewa, hewa inasukuma nini? Damu. Ni mfumo wa mzunguko ndani ya moyo, ni katika mfumo wa wasomi. Lakini katika maandiko, katika masuala ya kiroho, moyo ni mawazo. Ni mawazo. Hicho ndicho Bwana alichonifunulia. Moyo ni mawazo. Na ndio maana kwenye moyo amesema heri wenye moyo safi, heri wenye mawazo mazuri. Haleluya. Nimesema haleluya nikakumbuka jambo jingine. Tunapokuwa tunahubiri, aidha tunafundisha, ni aheri ufundishe umalize hata kusema haleluya au Bwana asifiwe, kama hujui mahali unapoitamkia. Ina protocol. Unaweza ukaitamka mahali umetamka jambo ambalo halina utukufu mbele za Mungu, halafu ukasema Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Unaposema unawalazimisha watu waseme amen, maana yake iwe hivyo kwenye jambo ovu, baya, chafu. Maana yake wamekubaliana, wanakikalisha kile kitu ndani, kinaimarishwa. Nimesema kwa kuwa nimekumbuka. Na wewe mtumishi wa Bwana usifanye makosa hayo. Unapotamka, unaposema Bwana Yesu asifiwe, ukijua atasema amen, pawe ni kwenye point yenye utukufu inayoinua, inayobariki. Haleluya. Kwa hiyo huo ni moyo ulio safi, mawazo yaliyo mazuri.
Kinyume cha moyo, kama kuna moyo safi, kinyume chake ni moyo mchafu, ni mawazo mabaya machafu. Ndio maana katika mioyo ya wanadamu hukaa mawazo mabaya. Ukiwa na mtu anayekaa na mawazo yaliyo mema, yaliyo safi, mtu huyo ni tunu. Bwana Yesu asifiwe. Mtu huyo ni tunu, mtu huyo ni baraka, mtu huyo ni chachu iliyo njema. Aweza kumwinua mnyonge, anaweza kumganga aliyevunjika moyo, anaweza kumshika mkono, oh, akamwambia usivunjike moyo, usirudi nyuma. Baadaye kusema hey, amekufanya hivyo, we achana navyo kabisa, usirudie. Kwa hiyo kama kuna moyo safi, kuna moyo mbaya mchafu, mawazo machafu, mawazo mabaya. Mtu hawezi kutenda lolote ambalo si jema kama hajawaza. Kwanza anawaza, anawazua, anawaza, anawazua, mwisho akizidiwa anaamua kutenda itakavyokuwa na iwe. Mawazo mabaya yanafanya maamuzi mabaya. Mawazo mabaya huzaa matunda mabaya. Mawazo mema huzaa matunda yaliyo mema. Haleluya, haleluya. Mawazo mema yatazaa chumvi ndani ya mtu, utakuwa chumvi ya ulimwengu. Haleluya, yes. Kwa hiyo ukitembea na mtu mwenye mawazo mabaya, mwepuke, mwepuke, tena mkimbie, muogope. Huo ni ukoma. Siku moja karibuni tu, miezi ya mwaka jana nafikiri, akapata ajali dada mmoja. Yule dada kumbe ameathirika, ila ndugu wamefanya siri, amepata ajali. Sasa sisi ndio watu wa karibu, tunanyanyua kwa upendo, mikono imejaa damu, nguo zimejaa damu, tumekaa kwenye bajaji sehemu moja, tunapeleka hospitali, kumbe ameathirika, ameathirika. Akaugua, kaugua, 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 akili zikaanza kufyatuka, maana alikataa kutumia dawa. Zilipofyatuka mwisho kwenye vipimo vya huku na kule, unajua kuna wakati unapimwa hujui kama unapimwa nini, ikajulikana ana HIV. Nilipokuja kusikia nikasema hao watu ni wauaji. Ndugu yako ana ukimwi, mmefanya siri. Alafu cha ajabu sasa ninyi mnaobebela, unaona ndugu kama wako pembeni kidogo. Nikamwambia Bwana, mimi siwezi kuambukizwa ukimwi kijinga namna hii, kwa sababu sijatenda nini dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mwenye mawazo mabaya ataitafuta, ataitafuta mwenyewe, ataitafuta. Kwenye moyo kuna mawazo, na moyo ndiyo mawazo katika roho. Katika mwili ni nyama, ni kiungo kinachopamba. Wasomi hawawezi kumaliza yote, wanakokomea kuna mahali hawafiki, yanabaki ni mambo ya watu wa rohoni. Bwana awafunulie mambo mazito magumu, awajuvishe habari zake, nao wawapashe watu wake. Haleluya. Unawezaje kutambua moyo safi? Unawezaje kutambua moyo safi? Mimi ni mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni nani? Ni mchungaji. Mimi ni baba.
Naweza kulea watoto wengine kama ninavyolea watoto, kwa sababu na experience na uzoefu katika hilo. Naweza kufundisha kama ninavyofundisha wa kwangu, maana natengeneza ufalme wa nani? Wa Mungu. Mchungaji Sarafina ni mchungaji. Sema ni mchungaji. Sema ni mchungaji. Sisemi kwa sababu niko hapa, hapana. Nimetega sikio langu nikamsikiliza vizuri nikamwelewa. Katika njia hii ya kiroho, nikikutana mtu ambaye ni mzoefu tu wa maandiko, lakini roho hayumo ndani yake, ni mzoefu tu wa ujanja ujanja tu, hata angekuwa ni profesa, huwa nakataga mchana nafanya hivi. Kuna mishipa ya vipimo katika roho. Roho zinakubaliana, aliyoko rohoni na aliyoko rohoni wanakubaliana. Lakini kama hauko rohoni, hata moto ungeshuka, wa rohoni anakuchanja tu, anakucrash, kwa sababu hamuingiliani. Ndio maana kanisa safi la roho, la rohoni ni kanisa ambalo linaingiliana, linakubaliana. Ndio akija Marekani hapa, aidha Mrusi hapa akaingia hapa, aliyoko rohoni atakaponena kwa lugha atanena kama mtu wa rohoni, atakapofundisha atafundisha kama mtu wa wapi? Wa rohoni, na watu wa rohoni watamuelewa. Kwa hiyo Sarafina ni mchungaji, mheshimu, mpende, usimbeze kwa kuwa ni mwanamke, usimdharau kwa kuwa ni mwanamke. Hapana, amebeba roho ya kuchunga, ya kulea, amepakwa mafuta. Yale mafuta hakuna uwezo kuyaondoa. Okay, unaweza ukamshusha ukambeza kwa kuwa ni mwanamke tu, lakini pale anakofika kuna mambo asipoamua huwezi kuamua wewe. Kuna mambo asiposimama huwezi kusimamia wewe. Hujulikani, hautambuliki. Mheshimu ili nawe Bwana kuheshimishe kesho. Mkubali ili ukubaliwe kesho na wewe. Haleluya. Haleluya. Ni mama mzuri. Ni mama mzuri. Ni mama mzuri. Msaidie kazi. Kwa hiyo utaweza kutambua sifa moyo safi kwa sababu ya neno hili tunalipata kwenye Wakorinto wa kwanza sura ya 13. Sura ya 13 pale ndipo tunapokuta habari hizo. Zile habari zinazungumzia mambo ya upendo huvumilia. Jamani, nimesema nataka nifundishe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nimesema nataka nifanyeje? Nifundishe. Nimesema sura ya 13, wewe utaanzia pale kwenda wapi? Mpaka huko. Upendo, utakuzikuta sifa hizi. Upendo huvumilia. Kila mtu wa rohoni lazima ndani yake uwepo upendo. Haleluya. Haleluya. Palipo na upendo kuna uvumilivu. Namba moja, leo unaandika kivingine tofauti na ilivyo kwenye Biblia. Utafanya kama nilivyoongozwa mimi. Hiyo ni namba moja, upendo huvumilia. Mbele utaweka mabano hufadhili. Kwenye hufadhili iwekee mabano hufadhili. Namba mbili, upendo hauhusudu. Sikuwa na muda wa kuchimba neno moja moja ili nikuletee maana halisi ya kila neno. Lakini kwenye upendo Ni upendo wa agape. Hiyo sentensi ya upendo, upendo wa agape, oikos kwa Kiyunani, kwa Kigiriki oikos, yani kupenda bila kutaka kitu chochote kwa mtu. Unampenda mtu bila kutaka kitu chochote kwake. Oikos ndio upendo Mungu aliyotupenda. Ndio maana katika upendo, na mimi nikiwa ni kijana wakati huo, sasa natafuta miaka 50 na utafuta mwaka mmoja tu. Sasa nikiwa ni kijana wakati huo, Bwana alinifundisha. Ni kijana moto machachari kwenye Injili, nisiyependa mizaha. Tendo la kijana kumwambia binti kwamba nakupenda, tuko kwenye neno nini? Upendo. Mpaka wamekwenda kwa sababu ya uovu, wanatumia mpaka maandiko vibaya. Nakupenda, nakupenda. Yeye sio anakupenda upendo ule wa kimungu, anakupenda upendo wa uharibifu wa kishetani. Anataka kuharibu, anakuambia nakupenda. Anayekupenda atachukua hatua 1, 2, 3 nyumbani. Jamani, hodi. Haleluya. Hodi, nimempenda binti yenu. Mmempenda, utakubali gharama, Nimependa. Sio vinginevyo, huo sio upendo. Ndio maana mabinti wangu wamekufa wanatoa mimba. Aliibeba hakujua imeingia kwa sababu ya uovu. Sasa haitaki, anataka itoe kwa siri, na inafanya tunakwenda wote bwana. Mnatembea wote, safari ni moja tu. Safari moja. Kwa hiyo upendo unavumilia kati ya watu wawili, zaidi ya wawili. Mahali penye upendo kuna uvumilivu. Haleluya. Haleluya. Kuna uvumilivu. Huyo ndiye Mungu. Huyo ndiye Mungu. Kinyume cha hapa hakuna maandiko, hakuna Biblia. Vilivyosalia vyote ni mapambio tu, vibwagizo tu, ambavyo wengi ndivyo wanavyopenda. Sio neno. Neno sio andiko. Neno ni la rohoni. Neno linafunuliwa ndani ya mtu. Neno linatolewa, sio andiko. Andiko ni kila kilichonakiliwa. Ndio maana andiko linaua, lakini Roho ana kazi ya kuhuisha. Kuna watu wameuawa na maandiko. Epuka, asante Roho Mtakatifu. Epuka kukanyaga mambo ya rohoni. Kuna watu wamekanyaga mambo ya rohoni kwa sababu ya maandiko. Niliogopa hapa karibuni. Niliogopa sana. Ndani ya moyo wangu nikaogopa kupanda mapando yaliyo mema. Tumetoka kwenye wiki za Pentekoste za ujazo wa nini? Wa Roho Mtakatifu, wa kunena kwa lugha. Halafu tunarejea tena, tunarudi tena yale mapando yanayopandwa yaliyopandwa, tunaanza kuyang'oa wenyewe, tunang'oa. Tunang'oa. Mtu akinena kwa lugha ana taabu, ana shida, analia tu. Tutafanya kazi ipi? Unakusanya, wengine wanatawanya. Unakusanya, wengine wanatawanya. Haliwezi kuwa kanisa. Kanisa lina vipimo vya kiroho. Sio kila mtu. Kama huwezi kufundisha, acha. Maana hizo damu utadaiwa zikipotea bila sababu. Usiingie kwenye gari kuendesha, wewe sio driver. Unaipeleka wapi hiyo gari? Mbona unavunja miguu watu? Mbona utapiga miti? Mbona utapiga nyumba za watu?
Si kwa sababu ya ujuzi tu, si kwa sababu ya uelewa tu. Roho ana operate ndani yako. Roho anaweza kuhudumia watu wa Mungu. Kile kilichomo ndani ndicho kinachotoka. Amesema kiujazacho moyo ndicho kiutokacho. Kama umejaa mabaya utatoa mabaya. Huwezi kulijenga kanisa. Huwezi kulijenga kanisa. Huwezi kulilisha kanisa. Kanisa linalishwa na Roho. Neno la Mungu ni Roho. Mungu mwenyewe ni Roho. Wanaomwabudu wamwabudu katika roho na kweli. Wanaomtumikia Mungu wawe watu wa rohoni ambao Mungu anatembea nao. Kipengele hicho huwa sinaga mchezo na sinaga mzaha. Na usifanye sehemu ya mimbari ya madhabahu kuwa ni kiki ya mtu fulani, kwamba nimeonea hapa hapa, na mbondea hapa hapa, na mgongea hapa hapa. We, huogopi? Huogopi? Upendo una uvumilivu. Upendo una fadhili. Kama wewe si mvumilivu, huna upendo wa Mungu. Na kama huna upendo wa Mungu, huwezi kufadhili. Yaani neno upendo ndio limebeba, yani ndio mti, ndilo shina la mengine yote mema katika Bwana. Namba 2, upendo hauhusudu. Hiyo namba 2, hauhusudu. Namba 3, upendo hautakabari. Upendo hautakabari, upendo haujivuni. Namba 4, upendo haukosi kuwa na adabu. Namba 5, upendo hautafuti mambo yake. Penye upendo hapatafuti vitu vyake mwenyewe. Hivi vyangu tu. Hivi vyangu tu ni ile roho ya umimi. Na ndani ya umimi ndiko kuliko na uchoyo. Umimi. Kama Sarafina na Bishop Freddy wangekuwa ni watu hao, tusingekuwepo hapa. Tusingekuwepo. Kwa sababu hata wengine bado hawajaingia katika roho. Lakini kwa sababu ya ule upendo bado unawavuta. Bwana Yesu asifiwe. Unawavuta. Unawavuta. Upendo sita, upendo hauoni uchungu. Uchungu. Alinifanyia hivi. Kanakaa humo, kamekaa, kametulia zake. Uchungu. Na kila mwenye uchungu kuugua asas, madonda ya tumbo, simple tu. Kila mwenye uchungu kuugua pressure, simple tu. Sio pepa. Wewe mwenyewe umekaribisha mwenyewe, mchawi mwenyewe, hafu dawa hakuna. Kuwa mtu wa rohoni ni dawa, ni afya. Haleluya. Ukiwa mtu wa rohoni umepokea dawa, umepokea afya, maana utakuwa na amani nyingi tele ya kutosha. Haleluya. Asiye na roho wa Mungu, asiye na upendo, hanaga amani. Hanaga amani. Mimi ni baba. Ni baba. Nina mke wangu mmoja tu. Nilichelewa kuoa.
Nilioa na miaka 33. Nilikuwa najiuliza nitapata mke wa namna gani? Kwa sababu nilikuwa na vigezo vyangu ambavyo ni tatizo kwangu. Nisipompata wa design hii ni tatizo. Napenda kula vilivyopikwa vizuri. Sipendi kiguna njia. Dakika 5 yuko kwa mama Elizabeth. Zingine 10 yuko kwa mama Eliza. Mwisho wa siku kunaanza kusutana. Yeye aliyemwambia mke wangu itageuzwa sema mke wa Wemba amesema hivi. Kuna 1 2 3. Kamwambia yani hiyo ngoma haiwezekani. Tena haiwezekani kabisa. Yaani ukilileta unalicheza mwenyewe. Alafu kimaliza kuicheza mwenyewe tunakutana. Yaani nikajipatia kuku wa kizungu. Kuku yatamkuta nyumbani, sio ameenda kuyatafuta. Anajisikia hakai na wengine, haongei na wengine. Ana nini sasa? Hey, we kaa hapo tulie zako tu. Haleluya. Amani unaitafuta amani. Mtu wa amani habagui watu, anapenda wote. Anaongea na wote. Hakuna tumeshibana na sana na huyu. Alafu mtu wa amani, nikamsikia mchungaji anasema mtu mwingine akikuta watu wanaongea sasa, wako wananiongelea. Hilo ni tatizo. Wewe umefanya nini mpaka ukawa unaongelewa wewe? Kujishuku shuku tu. Utakuwa salama kweli? Siku moja nikawa naongea mahali. Nikawa na mtu akakosa raha, akakosa amani. Anakwenda huko, anabana. Anakwenda kule, anabana. Anasogea. Yaani anataka sikie jambo. Nikasema hii nayo ni shida. Hii nayo ni tabu. Hii nayo ni tatizo. Alafu baya ni mwanaume. Angekuwa mwanamke ingekuwa na unafuu. Sasa ni mwanaume. Nikasema ye, hii ni baraa tupu. Hii ni baraa. Haifai kwa mwanaume. Mwanaume anajiamini. Na kwa nini uhisi kwamba unasema? Kila asiyetenda vyema huhisi anasemwa. Kila asiye mwema hukaa na vizia vizia na chungulia chungulia. Si maisha ya kiroho. Mtu anayejiamini yuko huru. Jina la Bwana libarikiwe. Anauacha moyo wake kupumua. Haujazi makorokoro. Wale ambao tunashinda nao wanaonifahamu, nikiwa naongea na mke wangu, unafikiri hata binamu haifikii. Nikiwa naongea na mke wangu, yani tunacheka. Yani mpaka unajiachia. Huyo anaongea na mke, ni mke wa amani yangu. Haleluya. Ni mke wa furaha yangu. Kwa nikajipatia mke ambaye anaendana na mawazo na yeye anaendana na mawazo yake. Tukapatana, hatujaoana. Ndoa haiko, mmeshafunga ndoa. Ndoa haiko kwenye uchumba. Ndiko kuliko na ndoa, kujua tabia za yule na yeye na wewe ujue tabia zake. Ambianeni unapenda nini, unachukia nini. Huo ni ulinzi wa kwanza. Muda hautoshi. Upendo hauhesabu mabaya. Upendo hauhesabu mabaya. Upendo hufurahia, haufurahii udhalimu. Kama hivi ukifanya udhalimu kwangu mimi huwa yani nakuaga mbogo kwenye njia ya kiroho hii. Sinaga vya kufunikana funikana. Funika kombe mwana haramu apite. Hiyo habari ya kijinga kijinga. Mimi nanyookaga hivi. Hivi. Natwangaga hivi. Habari za kukwepana kwepana no. Hutapona. Hutapona. Jipu wanalifinya. Hey.
Jipu linakamuliwa, limeiva, limeiva, limeiva. Tunalifanyaje? Majasiri wanakuja, wanaleta kiwembe cha bila huruma, au wanachoma likisu la kwa lekundu hivi, wanaleta pale pale, ya! Kamata huko, amefungika vizuri, finya. Hakuna huruma, hakuna huruma. Tunataka apone. Haleluya, haleluya. Fanya majaribu haya, jaribu, ujaribie kwako. Ukichomwa na msumari au mwiba wowote wenye sumu, ukabaki sasa unasema kimenichoma, kimechoma. Kesho kuna tunga usaa kule kule, kuna tunga usaa. Baada ya siku 3 mguu uko hivi, huwezi nini kilinichoma kimti, msumari ulinichoma. Lakini jasiri anachukua mafuta anaweka pale kilipochoma, anachukua moto anapachoma, panaungua, anasikia ule utamaa kwenye ubongo, anachoma, hajihurumii. Kesho nakuta anatembea kana kwamba hajachoma na msumari. Bwana Yesu asifiwe. Ujasiri. Maisha ya kiroho hayana bla bla, ni uhalisia. Haleluya. Yanataka utembee katika uhalisia, katika hali yako, sura yako. Hakuna cha kuficha. Hata ukificha leo, kesho tutakuona tu. Ile tabia yako ya ndani itajifunua tu. Uwe kama ulivyo wewe, kama wewe. Mahali pa kusaidiwa usaidiwe. So una madonda, umefunika manguo mengi, una madonda, husemi kwamba una madonda mpaka unaoza. Sasa ulikuwa unaficha nini? Si hata kuumbua tu, hata inzi wanakufuata tu. Wananusa tu. Mkutano wa inzi, unafukuza inzi. Mwenye dhambi, mtu muovu, ndivyo alivyo, anafuatwa fuatwa na inzi. Alafu akikusema, amenisema hawana upendo, wewe unao. Singekaa vizuri usemwe. Ukasemwa katika mema. Ya yule dada anajua kusifu. Akiabudu watu wanabubujika, watu wanalia, lakini umeyatafuta mwenyewe, acha wakuseme. Kama sisi hatunaga kumbi kumbi, kijana na binti kumbi kumbi, hatunaga tabia hiyo. Hatunaga tabia hiyo. Ukikuona kumbi kumbi na kijana na binti bila utaratibu, hakuna mambo ya mahusiano hapa. Hilo neno linatumika vibaya. Upendo hufadhili. Upendo, no, niko kwenye namba 10. Upendo huvumilia yote. Kama una upendo utavumilia yote. Upendo tena huamini yote. Ndio maana ndoa nzuri hakuna kufuatana fuatana bwana. Hakuna kuchunguzana bwana. Ulikuwa na nani? Ulikuwa unaongea na nani? Jamani sasa ni okay, hata ungesema ulikuwa na nani, ulikuwa na kwani nikiamua utafanyaje? Hakuna cha kufanya. Sisi, mimi na mke wangu tuko free. Hallelujah. Hallelujah. Ananiamini, ninamwamini. Full stop. Alafu baya zaidi. Baya, sema baya zaidi. Kama linakunyemelea, umewaza au kuna naye kuwazia. Mke wangu humfichi. Ameshajua. Ameshaona. Kadhalika hata mimi hakuna linalofichika. Sisi ni watu wa rohoni, transparent, wazi. Kipita njiani na mama mchungaji na mzee, Wataweta kumbikumbi. Ukipita sema nauliza, Doto yuko wapi? Leo imekuwaje? Kurwa yuko wapi? Leo imekuwaje? Wamezoea hivyo hivyo. Okay. Sehemu nyingine, upendo huamini yote. Yes. Upendo hutumaini yote. Upendo hustahimili yote. Upendo haupungui neno wakati wowote. Ndio pale aliposema ukiwako unabii utabatilika. Penye upendo unabii haukatizi, haupenyi. Hakuna lugha inayopita hapo penye upendo. Yaani upendo umefunga kila kitu. Haleluya. Utatabiri nini kwenye upendo wewe? Nani atakusikia? Mbingu hazikubali, dunia haikubali, ulimwengu haukubali. Sasa unasema nini? Huna kitu, umeishiwa. Namba moja hapo tena, sheria za Roho. Sheria za Roho. Sheria za Roho ni imani, tumaini, upendo. Hizo ni sheria za Roho. Kuwa na tumaini Mkristo, kutumainia kuishi hivyo, kusubiri, kungojea, hiyo ni sheria ya Roho. Utaikuta pale pale kwenye Wakorintho ile ile mstari ule wa 13. Inadumu imani, tumaini, upendo. Yaani huwezi kukosa upendo katika masuala ya kiroho, hakuna. Ukikosa upendo kwenye swala la kiroho, yani hapo hakuna kitu. Hiyo ndiyo meja, ndiyo iliyo kuu, maana inaanzia kwa Baba. Namba 2 ya Kirumi, moja ya Kirumi hiyo, namba 2 ya Kirumi. Agizo. Ukisoma Wakorintho wa kwanza 14 mstari ule wa kwanza, anazungumzia habari hizo za agizo. Ngoja nielekee huko sasa. Kwenye Wakorintho 14, wa kwanza 14 mstari ule wa kwanza amesema hivi: ufuateni upendo na kutaka sana karama za rohoni. Ufuateni upendo na kufuata sana karama za rohoni. Wakorintho wa kwanza hiyo sura 14 mstari wa kwanza. Ufuateni upendo na kutaka karama za rohoni. Lakini zaidi kuhutubu. Kuhutubu ni kama hivi niko nafundisha hivi, niko natoa hutubu, tamka, kutoa matamshi. Niko nahutubia, niko nawaelezea watu, niko na hutubu vitu vinavyoeleweka, vinavyosikika na hutubu, sineni kwa lugha. Ndio maana pale amesema zikiwepo lugha zitakoma. Sasa hapa niko na hutubu lugha raba shakatapori raba, hapa hakuna naelewa, lakini hapa niko na hutubu kitu kinachoeleweka kwenye masikio. Amen. Kwa hiyo tufanye hivyo kwenye Agizo tufuate upendo. Namba 3 ya Kirumi. Upendo ni kifungashio. Upendo ni kifungashio. Upendo ndio unaofunga vitu vyote. Ndio pale ukienda kwenye Galatia ile 5:10, 22 kwenda mpaka 23 wanasema upendo ni tunda la nini? La Roho. Upendo ndio unaofunga mambo yote mazuri ya kimungu tunayoagizwa. Ukichukua chungwa ukalimenya, kule ndani kuna vipande vipande, kimoja kimoja, mengine 5, 6, 8, inategemea. Vile vipande vipande vimetengeneza tunda moja, lakini vina uwezo kugawanyika. Na ukibandua kamoja huwezi kuunganisha. Kwa tukipungukiwa na mambo kadha wa kadha ndani yetu, tunapunguza lile kusudi. Roho Mtakatifu atusaidie sana tuweze kuelewa na kuishi hivyo. Na ndio maana kama mtu anaokolewa, aidha ameokoka, kinachofanya aokolewe ni ule upendo. Ndio maana amesema kwa maana jinsi hii, ile Yohana 3:16, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee, ili kila amwaminie asifanyeje? Asipotee. Mtu anayemwamini Yesu Kristo hawezi kupotea, maana ameingizwa katika pendo. Yeye mwenyewe atakuwa pendo. Haleluya. Yes. Nasema niingie kipengele kingine. Ni kifungashio utaipata Wakorinto wa kwanza hiyo hiyo 13 mstari ule wa 8 hadi wa 9. Okay. 5 no 4 ya Kirumi. Watoto, nizungumzie habari ya watoto wachanga. Watoto wachanga. Ukisoma mstari ule wa Wakorinto wa kwanza 13 mstari wa 11 amesemaje? Mstari wa 11 amesemaje? Kama sijachanganya, 11 amesema hivi. Amesema hivi. Nilipokuwa, yes. 11 amesema hivi, watoto wachanga. Paulo anasema hivi, nilipokuwa mtoto mchanga nalinena kama mtoto mchanga. Nalipokuwa mtoto mchanga nalinena kama mtoto mchanga. Sasa hebu fikiria, wakati Paulo ananena maneno haya, wewe unafikiri ndo amezaliwa mama yake ameshikilia kwenye baby show? Hapana, alikuwa mtu mzima, tena msomi, mwanasheria aliyeshiba dini, Torati. Lakini ameingia katika mazingira mengine asiyoyajua. Msitu usioujua utakata fimbo usioijua. Ndio ameingia kwenye msitu huo sasa wa kina Petro, walioitwa na Bwana, haleluya, waliochaguliwa katikati ya wale mitume 10 na ameingia kwenye msitu asioujua tayari. Kwa hiyo anaanza kuweweseka, haelewi lipi jema lipi baya, anashikashika tu, shikashika tu. Ndivyo walivyo watu wanaoshika mambo ambayo hawajaitiwa. Hakuna ufahari katika mambo haya, maana ana hukumu ndani yake. Hivi wewe unaweza ukapata ujasiri kwenda kwa yule mama yule pale kumwambia mama mchungaji amenituma, hafa hajakutuma. Sasa utaleta nini kwake? Aliyetumwa ndiye anayepeleka ujumbe na anajua alikotumwa na ametumwa kwa nani. Atakapofika anajua anamwendea nani, atamuuliza nani, atahitaji kupewa kitu kila alichotumwa kwa fulani.
Unabeba Biblia kwa sababu unasoma maandiko yamekuelea, yamekukolea, umekariri vizuri misitari na vifungo, wewe ni taita. Umetumwa. Aliyepakwa mafuta hayo akiwa anaongea, unaona anavyogusa mioyo ya wale nao walea. Jamani, nimewambia mchungaji Sarafina ni nani? Mchungaji. Si vinginevyo. Mlezi yeyote wa kiroho, formula yao, designer yao ni aina moja. Acha, usifanye uzoefu mahali hapa, mazoezi. Wewe unaanza kufanya mazoezi kwenye operation, unaanza kumpasua mtu, unafanya mazoezi, unaanza kupasua mtu. Hujapasua chura, mjusi, hata mbuzi hujampasua. Utoto uchanga, watoto wachanga hawapewi kazi. Tenga pembeni, alelewe, anyweshwe maziwa, aogeshwe, atawazwe, aveshwe nguo. Akikuwa utajua kama amekuwa. Ukitokeza ametoka kuoga, utaona anaanza kufanyaje? Kujificha. Natafuta nguo avae, najua akili imeanza kuja. Atajiambia kazi ya kufanya mtoto.